Mwanamke umevunja kikoba chako, una vihela vyako unajichangachanga, hebu mfanyie surprise mume wako, mnunulie hata gari basi, hata IST, Vitz. Hauna uwezo huo, kwa hiyo hela ambayo unakusanya kusanya, fanyie kitu chochote kizuri, mfanyie surprise, eh? Mtoe out, nenda huko mjini, jaza manguo kwenye begi kama yote, unajua saizi ya mume wako, jaza na boxer, mnunulie boxer, mnunulie soksi. Unakuta mume wa mtu soksi imetoboka toboka, singlet hazieleweki, singlet utafikiri kama ya kufungia mbuzi, yani haieleweki. Soksi zimetafunika, eti boxer kabisa ya mwanaume unakuta imetoboka na yenyewe. Na ana mke, na huyo mke anaachiwa pesa za matumizi. Si kwenye hizo pesa mwanamke udunduize, ubanebane budget, siku moja umfanyie surprise mume wako, hata kumnunulia viboxer, soksi, singlet. Jamani, hem tuwafanyie surprise. Mbona wao wanatufanyia surprise? Unaweza ukakuta tu baby kakuletea naniliu, kakuletea kanga, kitenge. Ila hapa naongea na wanawake ambao wapo katika ndoa. Wewe ambaye hujaolewa utasema mimi kabisa nimfanyie hivyo. Tulia, weka kwanza pembeni. Hapa naongea na wenye ndoa tu walioolewa. Mume wako fanyie surprise jamani, fanyie surprise huyo mume wako, huyo mubaba huyo aliyekuoa. Hebu muonyeshe upendo, muonyeshe unampenda, unamjali, alafu muonyeshe kwamba unaheshimu kile ambacho anakutendea, unakithamini kile ambacho anakufanyia. Sio wao tu kila siku, hata sisi tunatakiwa kuwafanyia surprise. Una uwezo wa kumnunulia gari. Mimi sishangai nikiona eti mwanamke anasema nimemnunulia mume wangu gari, ili mradi tu huyo mume awe ni mume wa ndoa basi. Kama hujaolewa huwezi kunielewa hichi ninachoongea, na kama ndoa yako haina amani hauwezi ukanielewa hichi ninachokiongea. Hapa naongea na wale ambao ndoa zao zina amani, wana upendo, lakini wewe kama ndoa yako imeshakuwa ni ya moto, hauwezi ukanielewa, huwezi ukanielewa, huwezi ukanielewa. Na mimi namuomba Mungu aibariki hiyo ndoa yako ambayo unaiona ya moto, baadaye uje kuiona ya baridi na uishi kwa amani. Shalom aleke mwana wa Mungu.